Wote tunafahamu kwamba homa ya dengue ni homa hatari sana na imeripotiwa kuwa watu 307 wamegundulika na virusi vya homa hiyo ya dengue, ambapo kwa hapa Tanzania ni mikoa miwili tu ambayo imeripotiwa kuwa na homa hiyo ya dengue, huku Dar es Salaam ikiwa inaongoza kuwa na watu wengi ambao wanasumbuliwa na homa hiyo, lakini Tanga ni moja kati ya mikoa ile miwili ambayo imeripotiwa kuwa na watu wenye homa ya dengue. Na homa ya dengue inaambukizwa na virusi vya mbu aina ya Aedes ambao ni weusi wenye madoadoa meupe yenye kung'ang'aa sana. Na pia wataalamu wa kiafya wanasema kwamba homa hiyo hujitokeza siku 3 mpaka 14 tokea mtu alipoambukizwa. Sasa kumekuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeshauriwa na wataalamu wa kiafya tutumie ili tuweze kuepukana na homa hiyo ya dengue. Na moja kati ya vitu ambavyo tumeshauriwa na wataalamu wa kiafya tuvitumie ni pamoja na mafuta nazi kupaka kuanzia chini ya miguu mpaka magotini, kwa sababu mafuta hayo ya nazi ni mafuta ambayo ni antibiotic. So ukipaka mbu wa dengue hawawezi kukung'ata na kuweza kupata homa hiyo ya dengue. Pia tumeshauriwa kutafuna mbegu za mapapai ambazo tunazitafuna hizo mbegu za mapapai ili tuweze kuepuka kupata hiyo homa ya dengue. Na tumeshauriwa pia kuchukua yale majani ya mapapai kuyatwanga-twanga na kuyasaga na kuyablend vizuri ili tuweze kupata ule urojo wa kijani na kuweza kuunywa ili tuweze pia kuepukana na huo ugonjwa au homa ya dengue. So tumekuwa tukishauriwa na madaktari wataalamu wa afya kuweza kupaka na kutumia hivyo njia nilizokuambia hapo ili kuweza kuepukana kabisa na homa hii mbaya ya dengue, lakini bado haijaripotiwa kuondoka ama kuuawa ama.